Ayoma. Nilisema mbili, nilisema ngapi?
Mbili.
Zimekuwa ngapi?
Mbili.
Umeamini kifimbo?
Ehe.
Umeamini kifimbo?
Lakini hatujashuhudia mtetemo.
Sikia brother. Sio mtetemo brother.
Hatujashuhudia mtetemo.
Sikia, sikiliza brother. Kama ameweza kumpa Singida, hawezi kwa mnyima Yanga. Yanga ni mkubwa mzee baba. Unajua mzee zamani, ukuti ukuti wameme wameme, ukuti ukuti wameme wameme, mwenzetu mwenzetu, kagongwa kagongwa, na nini na nini, na Yanga na Yanga, tumpeleke mnazi mmoja kaseme kwa baba yake.
Nani kampa Singida? Ehe. Na nini? Bwana mwalimu hapa.
Yesa yesa yesa. Ya. Hiyo ndo Yanga mzee baba ya poponi.
Mwalimu, ili shangwe leo hii ni goli mbili tu au kuna kitu cha ziada?
Shangwe hii kitu kimoja. Tumeongoza msimu ligi kuu Tanzania bara, tumefunga msimu. Si ndio? Tunaenda raundi ya pili. Raundi ya pili sisi kwetu kila mechi ni finali. Nimesema hivi, hafe kipa, hafe beki, msimu huu lazima tuwe bingwa. Na tusipokuwa bingwa msimu huu, tafuta gereza lolote kanipeleke.
Ehe. Mwalimu, haya maneno umeyazungumza mara kibao.
Brother, nisipokuwa bingwa, narudia tena, nisipokuwa bingwa msimu huu, tafuta gereza lolote nikafungwe.
Ehe. Hapo unaniambia mimi mwalimu, unaniambia mimi.
Hii Yanga brother peponi brother. Namwambia hapa mshabiki wa Simba, sikiliza, namwambia mshabiki wa Simba, namwambia mshabiki wa Singida, wa Azam, nisipokuwa bingwa msimu huu kwa Yanga hii ya peponi, pira encyclopedia, pira mchaka mchaka, pira soft makeup, msimu huu, pira ile pigwa basi dati, msimu huu nisipokuwa bingwa, brother, tafuta gereza lolote nikafungwe.
Kiongozi, subiri kwanza kidogo. Ehe. Ehe. Uko tayari mwalimu?
Niko tayari, nitajigharamia mimi mwenyewe chakula cha asubuhi mpaka mchana. Mimi sio kafungwa, nitafungwa na nani brother? Nimeweka unbeaten mechi 49 bila kufungwa. Nimeweka naweka unbeaten nyingine. Ni mechi 24 ligi kuu Tanzania bara nikiwa uwanja nyumbani sijafungwa. Nimeweka unbeaten nyingine. Ni mechi ya 6 mfululizo mtani bila kunifunga. Nitaweka mechi 50 bila kufungwa. Siwezi kufungwa na timu ndogo ndogo chipukizi wewe. Mimi nitafungwa na Simba chipukizi. Brother, mimi na Biligimana kutoka Newcastle United, umeelewa? Mimi na Tuisila Kisinda kutoka Kongo. Mimi pa na Fiston Kayama kutoka Kongo. Mimi na Wakili Msom Bernard Morrison, wao wana nani? Wana Bibu Kiombo. Yaani mimi Bibu Kiombo nilinganisha mimi? Brother.
Mwalimu, punguza jazba. Tumeshuhudia leo Makambo anatupia na wengi walianza kumbeza. Pengine hii inawaamsha sasa tena wana mashabiki wa Young Africans kwamba nyota wenu anarejea.
Nimesema hivi, nyota yetu sio anarejea. Sisi nyota yetu manake wanachua wanapeana muda tu. Muda nafasi na mambo yanakuwa haya. Ndio hii Yanga brother, yani kila mmoja anafunga. Yaani sio yule. Siku akiamua leo akasema bwana kocha kaamka akasema bwana Festoto acheze goalkeeper na anacheza. Yanga kwa sababu kila mtu amekamilika brother, unanielewa? Yaani kipindi sisi tunahangaika kutafuta wachezaji wazuri, wenzetu wanazurura. Ndio tatizo letu sisi na wao. Kwa hao wangekuwa serious watafuta wachezaji wakubwa wa kuwavusha. Yasingetokea haya. Yanga yuko juu, ange nafasi ya pili, nafasi ya tatu na uana. Si unanielewa? Na sisi nawaambia hawa Ngada FC, Ngada FC msimu huu msiposhuka daraja, amshuki tena. Mimi naondoka mzee.
Bwana anamaliza hivyo mwalimu, na hii ni kutokea hapa Ruangwa ambapo tumeshuhudia Young Africans ikiondoka na alama tatu kwa kumvurumisha mwenyeji Namungo goli 2-0, goli kwa kimiani uzuri kabisa na Yannick Bangala Litombo, alikadhalika Tuisila Kisinda amerejea sasa na ameanza kutupia, ameanza kucheka na nyavu. Itakuwaje? Subiri na kuona kupitia Ayoma TV hapa ambapo tunakuletea yanayohusu michezo kila kona. Shukrani sana Super Diego, asante.